Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu Waislamu, nimewasalimia salma salimin kutoka Allah tabaraka wa taala. Nimewasalimia nyinyi wote kwa hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, wasichana wetu, wa vijana wetu, nimewasalimia nyinyi wote. Leo nataka niambie kitu kidogo tu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Msichana wetu Waislamu, hamtaki kusali, hamtaki kuvaa hijabu kwa hii dunia. Sisi wote tuko mgeni, we are the guest in this world. Kama unavyosikia Allah tabaraka wa taala anasema msichana wote wanavaa kuvaa hijabu. Sasa msichana wetu Waislamu, leo kwa hii dunia hamtaki kuvaa hijabu, hamtaki kuvaa hijabu. Shida gani wasichana wetu? Na Allah tabaraka wa taala anasema ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihin. Msichana yote akivaa hijabu, msichana yote akivaa hijabu inapendezwa. Yani kila mwanaume mmoja akikona tu anasema mashallah. Ujue hiyo mashallah wanakuandikia hiyo ni kutoka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka kupata janna, hii mwili yako asiguze na jahima. Msichana wetu Waislamu, mvae hijabu. Nyinyi wote wengi wenu leo kwa hii dunia mvae hijabu, mnavaa kitu kidogo tu kama kitara hivi. Msichana wetu Waislamu, na waombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mko kwa hii dunia, kesho mtakufa. Haujawahi sikia mamako akikwambia hii dunia ni siku mbili peke yake? E mtu wangu, hii dunia ni siku mbili peke yake. Siku ya kuzaliwa wewe ndio uka unalia, wewe ndio ulikuwa unalia, wengine wakifurahia, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unafika kwa hii dunia. Mamako akakuzaliwa, wengine wanafurahia, wewe peke yako ndio unalia. Sasa kwa hii dunia fanya kitu kizuri kinavyokusaidia kesho ukienda kwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele yake. Ndugu zangu Waislamu, siku yenye wala kuzaliwa wewe ukalia, wengine wakafurahia. Siku yenye utaenda kukufa, ukikufa tu hivi, wengine wanalia. Kama unataka kucheka, ukiwa unacheka ndio unakufa. Sali, ukisali ogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii dunia hakuna mtu amesema tutaishi kuishi. Ujue leo umetest hali ya maisha iko aje, leo unajua hali ya maisha inaendaje, lakini hautaki kujua kesho nikikufa nitaenda wapi. Kama ndugu zangu hivi Erling Haaland akikumbuka tu kila siku anasema nikilala usiku silali vizuri kwa sababu ninajua kesho nitakufa. Sasa nita